Nukta yangu kubwa ni maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyopokewa na Abdallah ibn Umar. Anasema siku moja alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, almu'minu manfaa, muumini wa dini hii ya Kiislamu ni manufaa kwa ulimwengu. Akaongeza akasema, insharaktahu nafaaka, ukiamua kushirikiana naye kwa lolote atakunufaisha. Wa in shawartahu nafaaka, na ukitaka ushauri wake pia hautoanguka, atakunufaisha. Wa in mashaitahu nafaaka, na hata ukiamua tu kutembea tembea naye humu mitaani, yale matembezi yako na muumini wa kweli pia atakunufaisha. Tumswalie Mtume Muhammad. Wa kullu shay'in min amrihi manfaa. Akamalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema, na kila kitu katika maisha na mambo ya muumini wa kweli wa Kiislamu ni manufaa. Hiyo ndiyo hali na sifa ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amempa muumini. Yeye ni manufaa, kila kitu chake yeye mwenyewe manufaa, ushauri wake manufaa, ushirikiano wake na wenziwe manufaa. Basi hata kama mmeamua kutembea tembea tu kule mjini Dar es Salaam, tunasema kubuzibuzi, umeamua ngoja tubuzi tutembee kidogo, basi pia hutokosa kitu. Ndugu zangu, katika hadithi ambazo mimi huzipenda sana za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ikiwemo ni hii. Na kwa sasa nikipata fursa kuzungumza kama hivi, basi huitumia hii pia, huipenda kuibamanisha na maneno ya mzee wetu Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana hafidhahullah. Yeye alikuja na maneno yanafanana na hii hadithi ya Mtume pale aliposema, jitambue, badilika, wacha mazoea. Kaja na vipengele vitatu: jitambue, kisha badilika, kisha acha kuishi kwa mazoea mazoea. Maneno haya ya Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, hoja yetu, mzee wetu, shekhe wetu.